Mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Baada ya wewe kuingia huko, kuna utaratibu gani wa kuingia ambao ulikutana nao wewe?
Kuingia kwenye Freemason au kuingia kwenye giza?
Nguvu ya giza si ndio ilikupeleka kwenye mambo ya Freemason? Sasa ilikuwaje, yani mazingira yale?
Ile nguvu ya giza haikunipeleka kwenye Freemason. Nguvu ya giza ilinihamisha tu kutoka kwenye dunia hii kwenda kwenye dunia hiyo ya gizani.
Ndio.
Lakini sio ambayo iliniambia kwamba niingie kwenye Freemason.
Okay.
Hiyo ilinihamisha tu.
Wewe uliingiaje Freemason?
Sasa hao Freemason kama nilivyokuambia nilitumia ule Uswahili ule. Nilishangaika nao sana, nishatumia kiasi kikubwa cha hela, nilishashindwa na ule Uswahili. Ulishanishinda kwa kweli ule Uswahili. Maana kama vitabu nishasomewa sana. Si unajua Zanzibari. Mashehe wote nishamaliza. Mambo yote yani nishamaliza. Kwa hiyo Freemason wale ni watu ambao wana nguvu na alafu walikuwa wao ni wakubwa kulikoni wale wanaonizuru. Wale ambao nimetumiwa Zanzibar ili waje wanizuru. Walikuwa ni dhaifu kuliko ni hao Freemason. Kama unavyojua Freemason ndio wenye dunia yao.
Okay.
Unanielewa eh? Kwa hiyo wakaniahidi kwamba wanitoe sasa kwa wale jamaa, lakini nikubali kujiunga kwenye chama chao.